Wanawake wametakiwa kujitokeza kwa wingi ili kuwania nyadhifa tofauti katika uchaguzi mkuu ujao ili kuwa miongoni mwa wale wanaohusika katika kuleta mabadiliko ya kufanya maamuzi muhimu ya kitaifa. Katika kongamano la matayarisho ya kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni, wanawake katika ulingo wa kisiasa na utetezi wa haki za kibinadamu wakiongozwa na mbunge wa Likoni Mishi Juma Mboko wamewasihi wanawake kujitokeza ili kuwania viti hivyo, huku wakiweka wazi japo haitakuwa jambo rahisi kutokana na changamoto zinazotokea katika safari ya wanawake kuingia uongozini.
Niweze kufurahi na niseme hongera sana kwa kina mama wa Mombasa na Pwani kwa jumla, kwa sababu hivi sasa kina mama wengi wamejitokeza kupigania viti tofauti tofauti vya kisiasa. Tunajua maisha ya Wakenya na maisha haswa ya kila nchi mengi kabisa yanaongozwa na siasa, na maamuzi mengi yanafanywa katika nyanja za kisiasa. Hivyo basi ni kuhimiza kina mama ya kwamba sote tuweze kupigania viti vyote, na haswa sote tusiende tu kwa kiti ya kina mama ama women representative. Tuseme ati wamama wote tunapigania kiti hiyo. Hii kiti ya women representative is an affirmative seat. Ni kiti mama anaingia, anajengwa uwezo, na akikuwa amejengwa uwezo kama vile mimi, unaenda hata we ung'ang'ane na hizi viti zingine. Ung'ang'anie kama ni ya ubunge, ya senate, ya gavana na vile viti vingine.
Aidha, mwenyekiti wa muungano wa wanawake kutoka mashirika tofauti ujulikanao kama Pwani Women Caucus, Salma Hemed kutoka shirika la Haki Afrika ameeleza kuwa watachukua jukumu la kuhamasisha vijana na wanawake zaidi ili kuingia uongozini.
So letu sisi la kufanya ni kuwapatia elimu na pia njia kuwaonyesha kwamba mnaweza fanya hivi, mnaweza fanya hivi, mnaweza fanya vile, lakini haturuhusiwi kutoa fedha ku support any political campaign. Ndio maana hata tukiwa hapa tunawaambia, ona hii warsha tulioiandaa ni wao wenyewe waamue ni mwanamke gani wataka kumsaidia na watamsaidia vipi. Pengine hizi resources zilizoko hapa ndo wanaweza kusaidia, lakini mashirika ya kijamii hatutoi fedha wala hatusaidii mtu kufanya any political campaign, but letu sisi ni kumpatia elimu na kumuonyesha njia ni njia gani mwafaka utaweza kupata, kuweza kupitia ili uweze kufikia malengo yako.
Naibu kamishna wa polisi wa utawala eneo la Mvita amewasihi viongozi hao kutokuwa na hofu yoyote haswa kufuatia uchaguzi mkuu ujao na kueleza kuwa usalama umeimarishwa vilivyo kwa kila hali ili kuhakikisha kuwa uchaguzi umekuwa na uwazi bila unyanyasaji wowote haswa kwa wawaniaji wa wanawake.
Wamekuwa trained already kuhakikisha kwamba uchaguzi ama campaigns zinaendelea mzuri, na we don't have any doubt itafanyika kwa usalama mzuri na kwa amani. Asante. Thank you. Kwa niaba ya national government, serikali kuu, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba uchaguzi ama campaigns inafanyika kwa njia ya amani, na leo tumeungana na wamama viongozi na tunawahimiza ya kwamba wafanye siasa safi, siasa ya upendo, sio siasa ya chuki, siasa ya matusi hatuyataki. Tunaomba ya kwamba wasitumie vijana ili waweze kufanya fujo ama kuhatarisha maisha ya wenzao, na sheria iko wazi ya kwamba yeyote ambaye atahusika na kuweka vijana wafanye fujo atashtakiwa kotini. Kwa hivyo tunawahimiza tu ya kwamba mfanye siasa ya amani na tusaidiane na mtusaidie kuhubiri amani wakati huu wa campaigns, wakati wa uchaguzi na pia after elections.
Hata hivyo, kilele cha kongamano hilo ni pale wagombea wa kiti cha uwakilishi wa kina mama Zamzam Mohammed, Hamisa Zaja na Miraji Abdullahi walipowekwa paruanja katika mjadala ulioendeshwa na Dr. Najia Mohammed ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Pwani ili kueleza wananchi kuhusu azma yao ya kisiasa katika kiti hicho. Kongamano hili linajiri huku ulimwengu mzima ukiwa unatarajiwa kuadhimisha siku ya wanawake tarehe 8 mwezi Machi, ikiwa kauli mbiu ni kumwezesha mwanamke ili kujikimu kimaisha. Nasi hapa Al Shifaa TV tunawatambua wanawake wote na kuwatakia heri njema wafanyikazi wote wa Al Shifaa katika maadhimisho ya siku ya wanawake. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Sofia Abdullah.